Kwa nini mwache mkeo?
Ana mimba.
Sasa
Sawa, sawa babu, ana mimba. Nimesafiri miezi 5.
mitano tatu.
Mimba na wiki hizi 3. Anaambia kwamba mimba nani?
Sasa mimba ya nani? Kitanda baba hakizai haramu.
Kwangu babu, hicho kitanda kizaa alamu. Kwangu mimi kinazaa alamu. Kwangu mimi kitanda kinazaa alamu. Nataka muongee na Pina.
Rudia, pause, stand by, action. Kitanda kizai alamu babu, action.
Kitanda hakizai haramu baba.
Kwangu mimi kitanda kinazaa alamu babu. Sawa eh? Kwangu mimi kitanda kinazaa alamu. Nataka uongee na Pina. Sawa eh? Anaambia kwamba ujauzito wa nani? Kinyume na hapo, humu ndani lazima uondoke.
Wewe sikiliza bwana nikwambie. Kulala mnalala wote. Kula mnakula wote. Kitanda kimoja. Eh bwana. Chukua utaratibu, kaa naye muulizie taratibu. Eh bwana. Mwafa.
Hataki, babu hataki kusema ukweli. Hataki kuniambia. Sawa, hataki kuniambia. Naongea naye anaambia hataki kuongea. Babu, ninachosema kwamba nataka uongee na Pina. Sawa eh? Mimi sio mjinga kiasi hicho. Sawa, mimi siwezi kulea mtoto ambaye sio wa kwangu. Sawa eh? Pina anaambie kwamba mimba ya nani? Kinyume na hapo. Sawa, kinyume na hapo atakuja kunitajia jina langu la utoto.
Usifanye hivyo.
Babu, hebu wewe vaa viatu vyangu kwanza. Sawa, vaa viatu vyangu. Na maana kama ingekuwa mke wako, wewe umesafiri, umerudi, alafu unakuta na ujauzito.
Mimi kama ningekuwa kama mimi, ningekaa nayo kumjadili, tungezungumza
Vaa viatu vyangu, tuanzie hapo. Maji kule kwa action.
Babu, hebu wewe kwanza ungevaa viatu vyangu mimi. Sawa, umesafiri, umeondoka, umerudi, unakuta mke wako ana ujauzito.
Sasa kama ingekuwa kama mimi, ningekaa nayo, nimtulize, tungezungumza, mwafaka ungepita.
Mwafaka nini babu? Eh? Mwafaka kama hata kusema kweli, hata kusema mwenye ujauzito wake. Babu, Pina asiposema ukweli, humu ndani ataondoka na atakuja kunitajia mimi jina langu la utoto.
Sikiliza kwanza.
Boss.
Unasikia?
Njoo irudie nyingine.